Hello, mambo vipi wapenzi watazamaji wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win. Kama ni mara yako ya kwanza unapita katika chaneli ya Mkwanja Odds Win, hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Na chaneli hii ni mahususi kujihusisha na swala zima la betting, kutoa prediction, mafunzo mbalimbali yanayohusiana na swala zima la betting kila siku kupitia chaneli hii. Kwa hiyo kikubwa subscribe, share, like and comment. Ni vyema zaidi ukaweza kujiunga kwenye magrupu yetu ya Mkwanja Odds Win channel zetu, ikiwepo ni YouTube channel hii, WhatsApp channel na Telegram channel, na linki zote ziko katika description ya channel ya Mkwanja Odds Win hii ya YouTube. Nenda katika description ya channel hii utaziona linki ziko pale tatu. Ya kwanza inaanza YouTube channel, inafuata WhatsApp channel, inafuata Telegram channel. Hakikisha unabonyeza linki hizo zitakupeleka sehemu husika. Leo tarehe 15 mwezi wa pili 2025 tuna bet slip 4, lakini kabla sijaweza kwenda kutoa bet slip hizi 4, ningependa sana member wa Mkwanja Odds Win wewe umefungua akaunti ya Paripesa ambayo tunaweza kuitumia ili usije ukachanganya, kwa sababu kuna option zingine kampuni zingine hawana. Kwa hiyo usije ukashangaa tunakwambia option fulani halafu wewe ujue ni ipi. Kwa hiyo fungua akaunti ya Paripesa ili iwe rahisi kwako kuweza kuzitumia option hizo vizuri, kwa sababu hiyo ndo app tunayoweza kuitumia sisi. Hakikisha unazingatia mambo hayo, hakikisha unatuliza akili yako vizuri. Kuna video nimeiandika time to win, fuatilia video hiyo, nitakuonyesha ni jinsi gani Mkwanja Odds Win inaweza kuchambua tips ambazo ninavyochambua mimi katika video nimewekeza A to Z, jinsi gani naweza kuchambua basketball, ni jinsi gani naweza kuchambua football, vyote nimeweza kueleza katika video hii, imeandikwa time to win betting. Angalia hiyo video itakuelezea kila kitu, au kama itakutia changamoto basi kuna picha hii ambayo nimekuonyesha hapa. Hakikisha unaenda kwenye channel, angalia picha hiyo uweze kuangalia ni nini kinachojiri, na pia kuna picha nimekuwekea jinsi gani ya kuweza kufungua akaunti ya Paripesa A to Z katika video hiyo, zote unaweza kwenda kuzifuatilia hapo ikawa rahisi kwako. Leo ni tarehe 15 mwezi wa pili 2025. Tukianza katika bet slip ya kwanza. Bet slip yetu ya kwanza ina game tatu. Ina game yetu ya kwanza kabisa ni Czech Republic Fortuna Liga, itakuwa na game ya Karvina vs Sparta Paraguay. Tips tumempa Sparta Paraguay win full time katika mechi hii na odds ni 1.53. Hiyo ni game yetu ya kwanza. Na game ya pili itakuwa ni Portugal Primeira Liga, itakuwa na game ya Santa Clara vs Benfica. Tips tumempa over 2.5 goals na odds ni 2.11. Yapatikane magoli matatu katika game hii, odds ni 2.11. Hiyo ni game ya pili, na game ya tatu ina game yetu itakuwa ni France Ligue 1, itakuwa na game ya Toulouse vs PSG. Tips tumeomba over wa Toulouse aweze kupata kona tatu katika mechi nzima na odds ni 1.63. Total game ziko tatu, total odds ziko 5.2, ziko 5.262. Hizo ni game katika bet slip yetu ya kwanza. Naendelea kukusii, kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha umesubscribe, hakikisha umeshare, hakikisha umelike, jiunge kwenye magrupu yetu ya Telegram ya Mkwanja Odds Win. Ni vyema sana ukatia alama ya dole kuonyesha kuwa uko na pamoja na Mkwanja Odds Win na tunaendelea kupambana kwenye swala zima la betting. Tukienda katika bet slip yetu ya pili ya tarehe 15 mwezi wa pili 2025. Bet slip yetu ya pili ina total ya game tatu, na game ya kwanza ni France Ligue 1, itakuwa na game ya Marseille vs AC Saint. Tips tumempa AC Saint kupata over 1.5 kona, yani kona mbili wa ugenini. Kati ya game ya Marseille hii wa ugenini aweze kupata kona mbili na odds ni 1.42. Hiyo ni game ya kwanza. Na game ya pili ni Croatia HNL, itakuwa na game ya Dinamo Zagreb vs HNK Gorica. Tips tumeomba over 1 ya mabano katika kipindi cha kwanza, ipatikane over 1 ya mabano katika kipindi cha kwanza, yaani goli lipatikane moja, lakini ile ni ile goli moja la mabano over 1 katika kipindi cha kwanza na odds ni 1.47. Hiyo ni game ya pili, na game ya tatu itakuwa ni Netherlands Eredivisie, itakuwa na game ya NAC Breda vs Feyenoord. Tips tumempa Feyenoord win full time na odds ni 1.665. Hiyo ni game ya tatu. Total odds za bet slip namba 2 ni 3.475 na game ziko tatu. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umeshare video hii, hakikisha umetia alama ya dole kuonyesha kuwa uko pamoja na Mkwanja Odds Win, kwa sababu YouTube walivyoweza kuweka alama ya dole wakaweka comment, walikuwa na maana yao kuonyesha kuwa kama mtu amependezwa na kitu ana comment, kama amefurahia video yako ana like. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutia like, kwa subscribe, Hauwezi ukapungukiwa kitu chochote. Kwa hiyo ni vyema sana ukaweza kufanya hivyo. Jiunga kwenye magrupu yetu ya Telegram Mkwanja Odds Win, channel ya Mkwanja Odds Win ya WhatsApp, na linki zote ziko katika description ya channel ya Mkwanja Odds Win ya hapa YouTube. Tukienda katika bet slip yetu namba 2 ya tarehe 15 mwezi wa pili 2025. Bet slip yetu namba 2 ina total ya game tatu pia, na tukianza na game yetu ya kwanza ni France Ligue 1, itakuwa na game ya AS Monaco vs Nantes. Tips tumetoa over 2.5 goals, yapatikane magoli matatu na odds ni 1.656. Hiyo ni game ya kwanza, na game ya pili itakuwa ni Belgium Jupiler League, itakuwa na game ya St Truidense vs Club Brugge. Tips tumetoa double chance aweze kushinda yoyote, double chance ya 12 na odds ni 1.23. Hiyo ni game ya pili, na game ya tatu itakuwa ni Switzerland Super League, itakuwa na game ya Winterthur vs Young Boys. Tips tumetoa over 2.5 goals na odds ni 1.50. Total game katika bet slip namba 3 ziko tatu na total odds ziko 3.055. Hiyo ni bet slip namba 3 ya tarehe 15 mwezi wa pili 2025. Hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike and comment. Na pia kuna video nyingi ambazo nimekuelezea ziko katika chaneli hii, ni vyema zaidi ukaziangalia, zitakupa point. Kama kuna hiyo video ambayo imeandikwa time to win betting. Video hii nimeweza kukuelekeza ni jinsi gani ya kuweza kuchambua tips zako ambazo utakuwa unazitumia kubeti kwa aina yoyote, yani option zozote. Ndivyo ninavyotumia mimi na ndivyo ninavyofanya. Kwa hiyo iangalie video hiyo na uitumie kwa akili zaidi. Kisha fungua akaunti yako ya Paripesa ili option unazokuwa unaziona za muhimu kuweza kuzitumia zisiweze kukupita. Video hiyo nimeeleza jinsi gani ya kuweza kupredict football, kupredict basket and ball. Kwa hiyo ni vyema zaidi iangalie A to Z, itaweza kukusaidia na kupa mwangaza mkubwa sana kwenye swala zima la betting. Tukienda katika bet slip namba 4 ya tarehe 15 mwezi wa pili 2025, ina total ya game 4. Na tukianza game yetu ya kwanza ni Spain La Liga, itakuwa na game ya Osasuna vs Real Madrid. Tips tumempa Real Madrid win full time na odds ni 1.59. Hiyo ni game ya kwanza, na game ya pili itakuwa ni Croatia HNL, itakuwa na game ya Dinamo Zagreb vs HNK Gorica. Tips tumeomba over 1 katika kipindi cha kwanza, yani first half over 1, na odds ni 1.48, over 1 ya kwenye mabano. Na game ya tatu itakuwa ni England Premier League, itakuwa na game ya Manchester City vs Newcastle United. Tips tumeomba over 6 kona kwa Manchester City aweze kupata kona sita ya mabano na odds ni 1.70. Na game ya nne itakuwa ni Saudi Arabia, Saudi Professional League, itakuwa na game ya Al Wehda vs Al Ittihad Jeddah. Tips tumeomba over 2 wa pili aweze kupata magoli mawili, yani Al Ittihad aweze kupata magoli mawili over 2 ya kwenye mabano goal na goals over 2 kwenye mabano goals na odds ni 1.53, na game nzima ina total ya odds 6.079. Hiyo ni bet slip namba 4 ya tarehe 15 mwezi wa pili 2025. Kama ni mara yako ya kwanza unapita katika channel hii, hakikisha umesubscribe, hakikisha umeshare, hakikisha umelike, hakikisha umejiunga kwenye magrupu yetu ya Telegram ya Mkwanja Odds Win, hakikisha umejiunga katika channel yetu ya WhatsApp ya Mkwanja Odds Win, na linki zote ziko katika description hii ya Mkwanja Odds Win. Nenda katika description utaziona linki ziko pale. Asante kwa kuwa nami, endelea kujifunza, endelea kufurahia betting. Tukutane hapo baadaye katika video au content nyingine inayohusiana na swala zima la betting. Asante.